Changamoto ni sehemu ya maisha, lakini ninachotaka tu muelewe, ndugu zangu madaktari, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Mumezungumza masuala ya kuongezewa mishahara, posho na nini, yote nimeyasikia. Saa nyingine huwa wanasema one step at a time. Tumeanza, hatukuwa hapa, hatukuwa hapa. Na watu waliokuwa wanateseka zaidi ni watoto wa maskini. Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua. Mke wangu aliugua, nimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi mama? Ilikuwa Sewa Haji, amekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na maisha mazuri. Tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo. Na ndio maana nimewatolea mfano hapa, kila mwezi bilioni 577 lazima zitoke. Challenges zilikuwa ni nyingi. Hata kwenye pension fund kule tulikuwa tunadaiwa, serikali ilikuwa inadaiwa trillion of money, imebidi tulipe. Madeni imebidi lazima tuanze kulipa, including madeni na promotion. Na ninyi ni beneficiaries kwenye promotion imetaja hapa zaidi ya 7,800 mmepata. Na hii ni sekta moja ya afya, bado hujaweka ya elimu, bado hujaweka nini, challenge ni nyingi. Mikopo ya wanafunzi wa chuo na madaktari mnapata asilimia almost 100 wengi wenu. Tumeongeza bajeti mpaka bilioni 450 kwenye shule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Tunatoa kila mwezi bilioni 23.868 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Na katika kufanya hivyo, wanafunzi, enrollment ya wanafunzi imeongezeka. Waliokuwa enrolled darasa la kwanza wakatoka milioni 1 mpaka milioni 2. Wa sekondari waka increase by 31%. Unapofanya kitu ambacho ni positive, kina negative impact yake. Kwa hiyo utahitaji madarasa, utahitaji nyumba za walimu, utahitaji walimu. Hizo zote ni challenge ambazo ni lazima tuzibebe.